2024. Mabibi na mabwana, Siku ya Afya Duniani ilianzishwa mwaka 1998 na Lions Club International Foundation, Shirika la Afya Duniani, Muungano wa mashirika kimataifa yanayojihusisha na huduma za macho, International Agency for Prevention of Blindness, na wadau wengine kama tukio mahususi la kuhamasisha utekelezaji wa dira ya kimataifa ya kutokomeza upofu unaozuilika duniani ifikapo mwaka 2020 kwa kuthamini haki ya kuona kwa wote, yaani Vision 2020 ambayo ilikuwa inasema haki ya kuona. Siku hii huadhimishwa duniani kote siku ya Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha jitihada za kutokomeza ulemavu wa kutokuona na upungufu wa kuona unaozuilika duniani. Mabibi na mabwana, takwimu zetu zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 450 duniani wana matatizo ya uoni yanayohitaji tiba, na wengi wao hawawezi kufikia tiba hiyo kutokana na kushindwa kumudu gharama kuwa juu zaidi. Kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani, kati ya watoto 1000 mtoto mmoja anakuwa ana ulemavu wa kutokuona. Kila siku mtoto na kijana mdogo anakosa kujifunza ama kushiriki kwenye shughuli za kijamii kutokana na tatizo la uoni ambalo lingeweza kutibika ama kurekebishika. Tafiti zinaonyesha kuwa watoto kwenye nchi za uchumi wa chini na uchumi wa kati wenye upungufu wa kuona wapo hatarini mara 2 hadi 5 zaidi ya kushindwa kuhudhuria shuleni kutokana na changamoto hizo ikilinganishwa na watoto wenzao ambao wanaweza kuona. Mabibi na mabwana, takwimu hizo zilikuwa ni takwimu za kidunia ambazo huwa tunazipata kwa kupitia shirika la Umoja wa Mataifa. Sasa kwa takwimu zetu za hapa nchini Tanzania zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2023 jumla ya watu milioni 1.6 walihudumiwa kwenye kliniki za huduma za macho, ambapo asilimia 42 kati yao waliopokea huduma hizo walikuwa na umri chini ya miaka 15. Kwa hiyo unaona hapo asilimia kubwa tu, karibu inakaribia asilimia nusu ya walioonwa kwa mwaka jana walikuwa ni vijana na watoto chini ya miaka 15. Kati ya watoto wote waliohudumiwa, asilimia 6 walifika wakiwa na ulemavu wa kutokuona. Miongoni mwa vyanzo vikubwa vya matatizo ya macho hasa kwa watoto na vijana miaka 15 kurudi nyuma ni pamoja na, cha kwanza kabisa ni upeo mdogo wa macho kuona unaorekebishika kwa miwani, ile kushindwa kuona kwa sababu ya upeo wa jicho. Lakini pia sababu ya pili ni allergy, mzio kwa Kiswahili. Sababu nyingine ni majeraha kwenye macho, mtoto wa jicho, makengeza, makovu kwenye kioo cha jicho na vidonda kwenye vioo vya jicho. Lakini pia ugonjwa wa surua, upungufu wa vitamini A na saratani ya macho. Sababu hizi zote zinaweza kuepukika au kudhibitiwa endapo tutachukua hatua stahiki na mapema. Mabibi na mabwana, maadhimisho ya Siku ya Macho Duniani kwa mwaka 2024 ambao na sisi pia tunaadhimisha kitaifa hapa Makole, Dodoma, yamebeba kauli mbiu isemayo penda macho yako, ikiwa inahimiza mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla kuchukua jukumu la kulinda na kuimarisha afya ya macho. Hivyo kauli mbiu hii iliyodumu kwa miaka 4 sasa inaambatana na ujumbe mahususi kwa mwaka huu kwa jamii ambao unasema muhamasishe mtoto apende macho yake, ikiwa ni sehemu ya kutoa hamasa kwa jamii Kuwakumbusha watoto kupenda macho yao. Hili linaendana sambamba na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwakinga watoto wasipate matatizo ya macho yanayozuilika kwa kupunguza muda wa kutazama miale, kwa mfano kuangalia skrini za simu, skrini za TV, lakini pia kujilinda dhidi ya vitu na ajali zinazoweza kuumiza macho, pamoja na kuimarisha upatikanaji wa huduma nafuu za kinga na tiba kwa magonjwa ya macho kwa watoto katika sehemu mbalimbali kama kwenye jamii, shuleni na katika vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote. Ndugu mabibi na mabwana, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita cha serikali ya awamu ya sita, serikali imeimarisha huduma hizi za afya ya macho hasa katika hospitali ya taifa Muhimbili, katika hospitali za kanda kwa mfano KCMC, Bugando, na mpaka mwaka jana 2023 jumla ya watoto 631 ambao ni sana asilimia 24.5 waliohitaji huduma walipatiwa huduma za upasuaji wa mtoto wa jicho na kupatiwa miwani kwa upande wa kundi la watoto. Hapa nimetaja hospitali kubwa tatu, Muhimbili, KCMC, Bugando, nikimaanisha hapa kuwalenga watoto, huduma za kibingwa za macho kwa watoto. Lakini pia hiyo ilikuwa ni mwaka jana 2023. Ili kuweza kuongezea idadi ya watu wanaopata huduma hizi hasa kwa kundi la watoto, serikali iliweza pia kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma hizi kwa kuzihusisha hospitali za rufaa za kanda ya Mbeya, lakini pia na hospitali ya Benjamin Mkapa, na lengo ni kuweza kufikia 50% ya watoto wote watakaokuwa na uhitaji wa huduma za kibingwa za macho wanazipata ifikapo mwaka 2030. Tunatambua kuwa mahitaji yaliyopo ni makubwa, hivyo upanuzi wa huduma hizi kutoka vituo vitatu vya awali kama nilivyosema na kufikia vitano ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kutoa huduma za kibingwa kwa watoto ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa tunawafikia watu wengi zaidi na kusogeza huduma hizi karibu na walipo wananchi. Aidha, serikali imekuwa ikifanya kambi maalum kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kuongeza kasi katika kuwahudumia wananchi katika maeneo yao na kupunguza gharama za kusafiri umbali mrefu kuzifuata huduma hizi. Hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu, kwa kupitia hizi kambi za kibingwa na kibingwa bobezi zimefanyika jumla ya kambi 30 ambazo zimeweza kuhudumia jumla ya macho 17,500 nchini kote. Mabibi na mabwana, naomba nitumie pia fursa hii kuwapongeza kwa dhati wadau wetu wote wanaoshirikiana na serikali kutoa huduma za macho pamoja na watumishi wenzangu walioko hapa na wale ambao wapo vituoni kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo ya macho, lakini pia kwenye utoaji wa elimu na afua kinga ili kulinda macho yetu na uoni kwa ujumla. Naomba pia nitumie fursa hii kutoa rai kwa jamii yote kuhakikisha tunalinda watoto wetu na vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha afya zao za macho. Hii ikiwa ni kujumuisha na muda wanaotumia kwenye runinga, kwenye simu pamoja na kompyuta ili kuwalinda. Aidha, tunapaswa kuendelea kuhakikisha watoto wetu wanapata mlo wenye vitamini A za kutosha ambazo zinatokana na vyakula, kwa mfano karoti, maboga, maini na aina nyingine za vyakula asili ili kulinda afya za macho yao. Ninawahimiza pia akina mama wenye watoto wadogo kuhakikisha kuwa wanawapeleka watoto wao kwenye vituo vya kutolea huduma ili wapate matone ya vitamini A ambayo yanatolewa bure na serikali katika vituo vyote nchini. Aidha, ni vema pia sote kama jamii, ikiwemo mimi mwenyewe, tuhakikishe tunatenga muda wa kufanya uchunguzi wa afya za macho kwa watu wazima, lakini pia kwa watoto, Walau mara moja kila mwaka au pale inapoelekezwa na wataalamu wa huduma za afya. Nitumie fursa hii tena kuelekeza hospitali zote za rufaa nchini zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa kuhakikisha huduma za upimaji wa macho hasa kwa watoto zinafanyika, na tushirikiane na shule au taasisi nyingine zilizopo kwenye maeneo yetu ili kuweza kuzifikia jamii kwa urahisi zaidi ili kupunguza tatizo la macho hapa nchini. Kabla sijamalizia hotuba hii, nipende kusema kwamba sisi binadamu pengine pia na wanyama wengine, macho ni mlango, au ni dirisha ambalo linatuwezesha kuweza kuiona dunia. Kwa macho yakifunguka, tunaweza kuona uzuri wa dunia yetu tunayoishi. Kwa hiyo tuna wajibu pamoja na mambo mengine ya kusaidia uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa nchi, lakini pia tuna wajibu wa kutunza macho yetu ili tuweze kuiona dunia, tuone uzuri wa dunia na tuifurahie. Lakini pia nichukue fursa hii kwa kusema kwamba baada ya zoezi wiki hii kuanza tarehe 4 na shughuli ambazo zimefanyika hapa, pamoja na kwamba tumeambiwa kesho ndio kilele kwa mujibu wa siku ya Alhamis ya mwezi Oktoba kama tulivyoambiwa, naomba nichukue fursa hii niweze kufunga.